Inuka tu. Inuka tu pande hiyo.
Angalieni pande hii.
Ũngĩona njũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona njũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũthiĩ na mbere hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũthiĩ na
Yes.
So please explain what we are waiting for right now.
No, we are, right now, as we are standing here, we are waiting to enter the girls, to see the parents of the girl. And according to the Kalenjin traditional culture, we have to take a blanket and 5 beds.
What do you call them? Sheets.
Lesos.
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 Yeah, so
Culturally, the person that has brought us here cannot speak, and neither can his father as well speak.
Oh.
Same case on the other side. The father can also cannot speak. Somebody else has to do it for him, and also the girl cannot speak for herself.
For herself.
How wonderful, how wonderful would it be?
So what's up, guys? I just thought I should jump in here just to explain just a few things, okay, just before we move ahead with the video. So my brother Jason actually went to see the family a few months back, all right, so months prior. And so according to the Kikuyu culture, the first time you need to go with your friends, okay? So you go visit your wife's family, okay, with your friends. So the first time he went, he actually went with his friends and with my brothers. But in the Kalenjin culture, that was a very big mistake, all right? And so that's why what is coming up, you will hear about my father being fined, I would say. But also, another point that you're going to see on this video is the fact that my brother, when he went, he gave a certain amount of money, which was not an even number. So in the Kikuyu culture, uneven numbers are not allowed. So for example, if you give the family 9,000 Kenya shillings, okay, so 9,000 Kenya shillings, let's round it up to $90. It's unacceptable in the Kikuyu culture. So what happened is, what happens is you need to give 10,000, 12,000, 14, but not 13, 11, 23. It has to be even numbers only. And so that's why in the first part that you're not going to see on this video, unfortunately, they had to settle that part first. So round it up to a number which is even. And then in another part in the video, you're going to hear my father being fined, because actually in the Kikuyu culture, when your girl is pregnant before marriage, then you pay a fine as well. Okay, it's more like a symbolic kind of fine, all right? So, and so in this case, so my father has a fine. So for two reasons, I guess it's So Maureen has a baby, so that happened before marriage. But also on the other side, the first time my brother went, my parents were not there, and the whole family was actually expecting my parents to be there, according to the Kalenjin culture. So that's what you're going to hear as the video goes on. So keep watching.
Mkutano moja tafadhali. I think mkutano moja tafadhali. I think
I am so sad, I lost all the footage, but please feel free to pause and read whatever is written right there, because that's exactly what went on, and it's terrible. But anyway, I hope you enjoy the video all the same. Thank you.
How wonderful, how wonderful would it be?
Kuna shosho, kuna mkaa, kuna mama, kuna baba ya Maureen na Senges. Hayo yote nafikiri with time tutapanga kuambieni ni ngapi kwa nani. Yeah. Sasa hayo mtarajie. Asante.
Asante.
Unaweza translate? Unajua hata nisikie ukiongea mshangaze.
Ni tata.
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 Yeah, tata.
Okay. Auntie.
Yeah.
Okay.
Yeah.
I want somebody from this side. Yes, and kabla.
Oh, nimekuja kwenu tena sasa kwa kina mama, kwa niaba ya kina mama wenzangu, kwa akina mama Maureen, tungependa kuomba radhi sana sababu ya hii shughuli imefanyika kwa ghafla, so tukuweza kujipanga vilivyo. Kama akina mama, mtuwie radhi, nafasi hiyo nyingine itakuja. Hata hivyo, nataka kuona mimi nilitaka kupita hivyo tu, nataka kuona mama Maureen.
Wacha nipige picha.
Kidogo tu ya kuweka kwa
Very good. Sasa kama tungewapea ungejuaje hiyo maneno? Unaona Mwakenya tuko naye.
kwetu hawezi enda mkono mtupu kabisa. Yeah. Maureen,
Aya, angalieni pande mama Mungai. Angalieni hapa.
Yeah.
Very good.
Senge, umefanya vizuri kwa hawa nyina wa ando.
yeah.
Ama anaitwa nani?
Yeah.
Yes, thank you so much. I want to say thank you. Can I? Sorry.
Can I ask one more question?
Yes, mzee.
Because I'm still going back to the traditional way, from my place.
Yes.
Msichana kikwetu atoka mbuzi na pombe. Yeah?
Yeah.
Mbuzi na pombe. Kila wakati tukienda kwa msichana lazima tutoe mali, ile mbuzi zilibakia, sababu mbuzi haziwezi isha na siku moja, na wazee lazima wanakunywa pombe na akina mama wanakunywa soda. Na hapa hata kama we ni Umeokoka kiasi gani, lazima kuletewe pombe. Hata kama ni mwokovu wa aina gani, lazima pombe iweko kwetu.
Hiyo vitu ikuje, hata majirani watakuwa siku. Hiyo vitu ikuje.
Eh? Nataka tu kujua vile nyinyi hufanya hapa.
Sasa
Eh? Eh? Umekubaliana na mimi?
unaona Mr. Ng'ang'a, si tunasema traditionally.
Yeah.
So ile kitu itafanyika tu, maybe siku hiyo kuna majirani watakuja na okay, sisi hatutumii hiyo maneno, lakini kama ni kitamaduni usiogope.
Lakini hapa nyinyi hufanya nini?
Hapa hatufanyi hivyo.
When you go to Rome, I repeat again, go as Romans do. Eh? Nyinyi huitisha pombe. Eh?
Leta, leta, leta. And chairman,
Eh? Hakuna msichana wa kwetu ambaye hatoroi pombe ya wazee.
Mimi nimeokoka, sikunywi pombe lakini nitakunywa siku hiyo.
Eh? Eh. Ya mtoto. Eh.
Inasemekana ni pombe ya kubariki, si necessary ati ulewe, ni pombe ya kubariki.
Hata kama umeokoka unapiga kidogo tu unasema
Wewe Ng'ang'a vitu ikuje.
And then traditionally yetu ni muratina.
Nafikiri tumesema yes. And yes. Kuna jambo lingine Senge utatusaidia. One just little little detail ambayo niligusia hapo mbeleni alafu nikasema ni kitu kidogo. Sorry. I cannot come between mother and daughter. Usually ile hiyo monetization at 20,000, which has already been, you have been taken care of, it has its name which was given. But also kuna kitu inaitwa mafuta. Everywhere I've gone, it is not a kind of figure to scare anybody. It's more of a token than, but since we are from different distances, it is also good to mention what it would be, because we have covered the big ones. Senge, Mwaita kutapta. Yeah, tell us.
Inakuwa 3,000, 3K, around 3K.
Hmm? Okay. 3K.
Yeah.
Yes, fine. Asante. No, I thanks for that guidance. So what will do? Thank you, Senge. In fact, let me tell you, way back in my time, I mean, tuko nyuma, the other century, it literally was mafuta. It was. Na ilikuwa tu ya kuja kupeana ya kupakana. Haikuwa hata ya kula, ni ya kupaka upande huu, kupaka upande ule, mnakuwa moja. Mnakutanishwa na hiyo mafuta. Then recently, a few places I have seen, actually it has gone to the extreme where you find actually ile gallon ya Kimbo or whatever, that kind of thing. So that is why it is still mafuta. My type, that's what we call it. I suggest we do this. Senge, that 3,000, naomba ruhusa ya upande huu. We even it out for our purposes, because we have been going by even numbers. Make it 4. 4,000 bob. Hiyo sasa ni mafuta. I hope 4,000 will not make us disagree, but that there is that element that I had forgotten. But not really forgetting, I knew it was something not as serious as the cows. So kindly tag in 4,000 on the way. If that is acceptable, Bwana Ngai, kindly, that is something you need to consider. And this is something that happens that time.
On that occasion. Yeah.
This occasion or
No, not this one. No, not this one. No, not this one. The coming one. Yeah.
Nikiwa Mama Maureen, mother in law ya Maureen, kusema shukrani, mumetukaribisha vizuri na tuko na shukari tuko tumebeba ya kukuletea na kaunga, na tuko tumekuja na hii mashuka ya wamama ya kujifunga kwetu. Wamama wenye uwanga wanapiga wakati wa dowry, uwanga tunawapatia leso ya kujifunga. Sasa tuko tunawaletea, sijui kama mtaikubali.
Tutakubali.
Na niko na soda ya wamama. Ulibeba kiondo? Kwa huyu. Nilibeba. Unabeba hivi kiondo ukienda kwa kanyanya lazima ubebe kiondo ukienda kwa kanyanya.
Gĩcokia mwana mwana
mwana enda itherũ enda itheko
na rĩu mwena soda mwana mwana
ndakwenda itherũ ndakwenda itherũ. Ũngĩona njũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Ũngĩona njũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Tuge na tũcoke thutha
hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Tũthiĩ na thutha
hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Tũthiĩ na mwena
hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Ũngĩona njũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Ũngĩona njũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Tũthiĩ na mbere
hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Tũthiĩ na thutha
hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Tũthiĩ na mwena
hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Ũngĩona njũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Ũngĩona njũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Tũthiĩ na mbere
hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Hodi gũkũ
kwa nyina hodi gũkũ kwa nyina Mori niĩ hodi gũkũ
Mori niĩ arĩ kũĩ ndĩmũnyite guoko
hodi gũkũ hodi gũkũ hodi gũkũ kwa nyina wa Mori niĩ hodi gũkũ.
hodi
Thank you. Thank you.
Hizi ni leso za wamama. Auntie, upatie kila mmoja wa mama wenye alikuwa anapika hapa.
Asante.
Makofi. Amen.
Mubarikiwe, mubarikiwe, mubarikiwe sana.
Thank you. Good. That is the beauty of the African culture. Let us get this figure. And
Huyo alikuwa balozi mwenyewe. Alikuwa balozi mwenyewe huyo.
I know he will translate it, but in case akikosea, I will correct. Boisiek, mwa ng'oliondo kochok. Ngemwaita inete, sikong'et komosi, komwa neng'wany, ketuyechi katikati. Very good. I have permission to say, looking at everything on averages and so on, 60 is our offer
for one Okay.
per head. Yeah. The ball is this side. Kelostochi koboto anan koboto kirkit. Yes.
I'm back now with the good news.
Start with the good news.
The good news is that clan ya mzee imekubali ya kwamba watakuletea ng'ombe 5.
Oh.
Sasa sasa ng'ombe 5 ndio sasa mzee anasema alikuwa ameona na 20.
Yeah.
Sasa wewe ulisema hawezi enda odd number, hawezi enda 30. Wewe umetuitisha 60. Huwezi kuja 50.
Mashamba yetu sio kubwa kubwa sana.
Okay.
So hiyo bei wewe unasema ni ile ng'ombe ile inaitwa tourists.
Ile imedhoofika.
Tourist ni ile ya kutembea, ng'ombe ya kutembea.
Nomad.
Sasa hapa kwa huyu mzee ng'ombe haitoki nje.
Oh, okay.
Ng'ombe inalishwa tu hapo.
Okay.
Na unajua wakati unalisha hii ng'ombe, unalisha ndio ikupee maziwa.
Ni kweli.
Na huwezi lisha ng'ombe tourist ndio ikupee, huwezi lisha ng'ombe uweke zero grazing ng'ombe tourist ikupee maziwa.
Kweli.
You have to put a serious cow kwa zero grazing ndio kupatie maziwa.
Yeah.
Na hii maziwa sio hawa ndio hata wanakunywa, ni wajukuu ndio wanakunywa na ni watoto wenu ndio wanakunywa hiyo maziwa.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli sana.
Kama mimi ni wewe na kama mimi ni mzee Ng'ang'a, hiyo 60 hata msiongee juu yake. Wacha niwaibie siri.
Okay.
Kama mimi ni nyinyi, kwa sisi Kikale unasema unatemea mate kwa kifua.
Good.
Unasema wamesema hiyo. Asanteni sana. Ng'ang'a, mzee Ng'ang'a, kama mimi ni wewe, wewe nyamazia hapo tu.
Wacha nisikie opinion ya huyu mzee kidogo. Anasema
Mimi hata vile huyu amesema ule kwetu si hapa. Kwetu ni kwa Kapareto.
Oh, Kabarnet.
Ng'ombe moja ile ya ukama hapa ni 120,000. Mimi nishangaa ni 60. Asisi.
Sasa nyinyi umesema ni 60.
Si hao wamesema.
Kama ile
Acha niwaze mara moja. Unajua hata nimeongea na huyu ni pande ya mama. Ameniambia 60 huko kwanza nyumbani. Vile umeambiwa tu hiyo unatoroka nayo. Hiyo tunapata tu advice.
Okay.
Hiyo amesema 120, mimi nikafikia hata sema. Ameniambia hapana, nyumbani ni hivi. Na huko pale mama ametoka si mchezo.
Okay.
Huko ng'ombe hata usiongee huko.
Okay.
na hiyo Kirinyaga tulienda na huyu, tukaambiwa hiyo ng'ombe, tukalipa mbio. Na haikuwa hiyo.
Mimi hata sijakwambia.
Ilikuwa mimi na huyu tulitoa vitu haraka sana.
Okay. Sasa juu wewe nimeita wewe honorable chair, na ulisema wewe ni honorable chair ya hawa.
Mimi ni chai ya kina hawa.
Na sasa juu hata mimi naona hata kama na represent wewe, hiyo ni ndugu yangu, nimesema nina land. Ni kweli? Naona umekatalia 60, my brother hapa amekatalia hapo. Honorable chair, unajua he is liberal. He is for all of us, okay?
Kweli.
Hapa kuna mzee amesema namna hiyo, na kuna yule mzee mwenzangu tunapingana. Ako pande ile, niko pande hii. Lakini juu wewe ni chairman yetu na umeni advise nitemee kifua mate, juu ya hiyo wacha tunikane.
Twende maneno mengine.
Very good. Thank you so much. See how much it is. And then there is something I will want to say at the end. But I think that is those are the steps. Okay. Now let's hear the good news. Wait, wait, wait. Please, one meeting, yeah.
I would like you to confirm that this amount of money has been transferred to this number.
Confirmed. I can read the figures, not the account number.
Well,
Yeah. 60,000.
Yes.
Makofi. At 5:51 p.m. So it's gone.
That is 60,000.
Of course, I will not tell the balance what is left. No, I didn't say. Yeah.
And
All right. Now.
hii ilikuwa ya kujaza vijana. Na sasa ile
Ile ilikuwa ni ya kujaza ya kijana. Yeah.
Alafu sasa hii tumeweka ni 60 ya mzee, tulikuwa tumesema inakuja 8.
Ndio. Ndio.
So ndio hii ingine mbili.
Uh-huh.
Yes.
Okay. Because I did school in old maths, kindly interpret to the digital group. So what is, I don't know if there is a bank robber here. What is, That figure comes to how much in total?
90,000.
I missed. Did you actually say 90? Well, you're doing well. Hip hip. Ah, no. Makofi ile ya kando. Hip hip. Tena. Ndani. Ndani. Funga. Fungua. Thank you. And because I promised. Oh, did you take a photo? Hey, because we are actually winding up. But while, it's already here.
Yes.
Great. Now, so just put it here for the time for me. There is some interesting news I want to share with you, with the permission of the family, ya Peter na mama ya kwako. From the look of things, kwa sababu ya safari, as they say, safari ni mjinga, but the way they look at it from here, at this point, they may be gone for a while. A while here means several years before they can come back because of the situation or whatever. Now, want to float the idea. We know it is too soon, but if you are leaving when?
May.
May.
May 12th.
They are leaving on 12th May. I don't know. I think it's more of really to let you know, because I don't think, and again, I'm not speaking for you, but I think the suggestion was if
Float the idea, if it can be acceptable, if it is not, we understand.
Okay. I hate giving the bad news, so why don't you come and share with me? Come to Peter. He's over 18, so he can speak for himself. In your own language.
As mentioned, Maureen's parents live abroad, and so Maureen's father would like to ask my parents if they mind coming back for the actual dowry ceremony without their presence, because they're not sure when exactly they'll be back to Kenya. And so what was said is we will see how it goes, and it will be really important for them to actually be there. So to be followed.
No. Oh. Meche anasema, my in-law anasema, before you get to that stage. What my brother is saying, and again he started by saying cultures, but this one is a very good culture. Sorry. Oh. Oh. Yeah, we are coming back. I see. All right.
You guys.
Yeah, no, what we can do. Hiyo ni ya wazee ama ni ya nani hiyo? Hiyo ya mzee. Ya mzee, eh? I know it is not 7 o'clock, lakini tungetoa taarifa kamili ile haraka. Hii inahusu blanketi. There is a special blanket all the way. Na so mzee Peter, mzee Mungai, ni ya mzee Peter na mama. It's one. Cover them both. You can. Yes. Yeah. Why not? And then we will go. Kuna step ingine mama amesema, I will let you know.
Mzee
Pinduka tu. Pinduka tu pande hiyo.
Oh, hivi, eh?
Angalieni pande hii.
Okay, Mama Munga.
Wacha ile tunayo.
Sasa mimi niko hapa sasa. We are not ready. Lakini next time. Tulikuwa tumepata mimi mkate, lakini saa hii nilikuwa kusema tu, ulisema kwamba lakini nataka mkunywe chai pia. Hebu mchukue picha hapo. Watu wa
Very good.
Nataka kila mmoja akunywe na asionyeshane kitu ile nimepatia mtu. Mimi natoa tu. Okay.
Thank you.
Thank you. We would celebrate it. Unajua sasa hii style ya upande hiyo, we are coming there. Okay, next time.
Na wazee waongee na nguvu.
Waongeangi na nguvu.
Ora boiboiyet nemi yu. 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 Ora boiboiyet nemi yu.
Sasa wengine wacha niwakatie sasa, mmekaribishwa. Thank you.
How wonderful would it be?